Wewe wanaume weusi watamu wewe. Wanaume wa Mbagala bwana wana raha yake. Kifano umeenda na sehemu, umeenda na klabu hivi, yani hakuzingui mtu.
Natamani kujua msanii gani ambaye akikuomba hata bure unampa.
Kwa kweli nampenda Mbosso Khan.
Wewe ili mwanaume akupate inabidi akupe hela.
Yaani sio anipe hela, anipende ili ya kweli. Na hela pia atoe. Maana mapenzi bila hela nayo inakuwa changamoto.
Yes, hali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati kwa kuendelea kuifuatilia Mino Bongo. Asante kwamba umetufollow, lakini vile vile tunakushukuru kwamba umesubscribe YouTube channel yetu. Leo nimepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview na mwanadada mrembo anaitwa Umi, ni miongoni mwa TikToker ambao wanafanya vizuri kutokea hapa Tanzania na anaishi Mbagala. So nimeamua kuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na industry nzima entertainment Tanzania na mambo mengine kadha wa kadha. Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Umi, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko poa pia. Pisi kali lakini unaishi Mbagala. Vipi?
Kwani Mbagala kuna shida gani jamani? Afu pisi nyingi zipo Mbagala.
Pisi nyingi zipo Mbagala. Nadhani labda ungekuwepo maeneo ya Sinza, Tabata.
Amna, mimi nimekulia Mbagala. Kwa hiyo afu mimi kingine Sinza sipawezi kwa sababu nishazoea, yani Uswahili nimeuzoea vipi. Yaani ukiniambia masuala sijui ya Sinza sijui wapi, yani naona kama nitateseka sana nikienda kuishi kule.
Okay. Mbagala, watu wengi wanatathmini kama Mbagala. Mbagala ukisema Mbagala, Mbagala kwa wakorofi kule Mbagala, kwa wauni Mbagala. Vipi Mbagala ni sehemu ambayo ina sifa gani kwa wewe ambaye umeishi hapa kwa muda mrefu?
Mbagala bwana, maisha ya Mbagala kwanza mazuri. Kwa sisi tunaoishi Mbagala ndo tunaelewa. Maisha huku hata kama ukiwa yani hauna uwezo, yani tuseme hauna fedha, kama hichi kipindi labda kuna kuwa na mvurugano mingi kama hivi maandamano nini. Ukiangalia walioteseka wengi ni watu wapi? Wa mjini Sinza sijui wapi, lakini huku Mbagala hamna shida, yani huku fresh tu. Vyakula bei rahisi, sijui gengeni vitunguu 100 nini, lakini ukienda huko mbele huko kitunguu 500. Ila
Huko 500 vitunguu vingapi?
kimoja
Huko kitunguu kimoja shilingi 500.
huku 100, yani ukienda huko Sinza sasa ndo mtihani. Ila huku kwetu haka unaishi fresh, ukiwa na 2000 wewe mchana mmoja unatoboa.
Okay.
Yaani unatoboa fresh tu.
Umesuka msuko fulani hivi nimeangalia nikajiuliza hii shilingi ngapi imeisha hapa?
Kusuka hapa nisiongope tu kusema za ukweli. Kuna kampuni tu ya African Star ndio nafanya nayo kazi sasa hivi kama modo. Kwa ndo wananisuka.
Okay.
Na watangazia biashara yao.
Una mpenzi hapa Mbagala?
Mbagala. Mwanaume wangu yupo.
Unampenda sana.
Nampenda, nampenda.
Kwa nini unampenda?
Nampenda kwa sababu naye ananipenda. Tunapendana. Mimi ninavyojua ananipenda, kwa kama nipendi sio na mengine mimi siyajui.
Yeah. Unaweza kuzitaja sifa tatu za vijana wa Mbagala, wanaume wa Mbagala. Sifa zao tatu kuu ni zipi?
Sifa zao. Sifa zao za ajabu ajabu. Kwanza wakorofi, yani siwasifie sana bwana. Wakorofi wanapenda. Yaani kitu kidogo tu.
Ugomvi.
Kitu kidogo utaumia. Sitaki dharau. Yaani kwanza hataki dharau. Ukileta dharau unapigika. Hey, na lingine wanaume wa Mbagala bwana wana raha yake. Kifano umeenda na sehemu, umeenda na klabu hivi, yani hakuzingui mtu. Yaani mtu akieta sijui vipi ile anakushukulia kama yeye malaya, yaani mwanaume wako anapambana kwa ajili yako, yaani anapigana mpaka dakika ya mwisho. Yaani ndio wanaume wa Mbagala kwanza hawapendi dharau.
Sifa ya kwanza hawapendi dharau. Sifa ya kwanza wamesema wagomvi. Sifa ya kwanza wagomvi, sifa ya pili hawapendi dharau.
Wagomvi hawapendi dharau.
Sifa tatu ya mwisho.
Sifa. Wanaonga. Yaani hata kama tuseme ndio hawana hela nyingi sana, sio matajiri, lakini kile kidogo chao wanachokipata wanakupa.
Unaongea. Kwa hiyo vijana wanaume Mbagala wanaonga kweli kweli.
Yaani sio kweli kweli, ila kile kidogo chao wanachokipata wanakupa.
Uswahili huku Mbagala unachukuliwa kama kitu gani?
Uswahili kitu cha kawaida sana. Alafu ndo sifa ya Mbagala. Mbagala Uswahili bwana. Yaani Mbagala Uswahili. Ndio maana mimi kwa Mbagala sitaki. Na siwezi kukaa huko Sinza wala sijui, siwezi jamani. Yaani habari ya matarumbeta, sijui habari ya shughuli, mimi ndo napenda balaa.
Vijora.
Napenda hivyo vijora, usiniambie kitu kuhusu kijora tutani.
Yaani mimi yani atokee mwanaume wangu ananiambia sitaki uende shughulini, sitaki sijui uende wapi, hapo ndo tutakaposhindwana.
Yaani mwanaume akikwambia sitaki tu mambo ya shughuli vijora na nini,
Hapo hapo ndo atakapoharibu na ndo tutapoachana.
na mnaachana.
Mimi siwezi, napenda shughuli bala. Yaani napenda shughuli, napenda matarumbeta vipi?
Faida zipi unazipata kupitia hayo mambo ya mashughuli haya?
Faida ni kwamba sisi watoto wa Mbagala tuna ile na shughuli yangu. Njoo kwangu, na mimi nije kwako.
Na mimi nije kwako.
Umekuja kwangu umenipa 20,000. Kwako wewe nitarudi na 40,000. Ushaona?
Ndio mnavyokuwa mnafanya.
Kwa sasa hivi shughuli kama biashara. Mtu unafanya shughuli unategemea watu waje wakurudishie mizigo yako. Kwamba kama mimi nilimpa mtu 30,000, kwangu mimi aje na 60,000. Uone kama hiyo faida.
Nani analipa kodi?
Hapo ndo tunapoharibu swali. Jamani, mimi mwenyewe ni mpambanaji, mimi nafanya kazi.
Unafanya kazi. Nadhani kwenye mziki Umi kuna wasanii wengi ambao unawaangalia. Natamani kujua msanii gani ambaye akikuomba hata bure unampa.
Nataka nijue msanii wa Bongo Flava, wa movie au wa Singeli.
Wa Bongo Flava.
Kwa kweli nampenda Mbosso, Mbosso Khan.
Mbosso.
Mbosso, aish, nampenda.
Mbosso hata bure akikuomba unampa.
Inshallah.
Kwa nini unampenda sana Mbosso?
Nampenda kwa sababu yani yeye ana ile, yani ana ile kama mimi yani. Yeye mimi hapa TikTok najiita Umikani. Afu na yeye Mbosso Khan. Wewe uone.
Kwa hiyo hiyo Kani ilikuja kutoka na Mbosso au kwa sababu?
Yaani hamna hiyo Kani kwa sababu mimi napenda sana nyimbo za Kihindi, napenda ule uindi uindi nini napenda sana. Kwa hiyo na yeye naye anapenda penda ule uindi uindi. Kwa hiyo ananikosha fulani.
Huwezi kudate na mwanaume yupi? Huwezi kudate na mwanaume wa hali gani?
Mwanaume awe malaya, yani akiwa malaya sana. Akiwa malaya yani malaya sana afu mkono mfupi. Kwa sababu ukiangalia wanaume wengi yani ndo alivyo yani umalaya hivi kuwa na wanawake wawili kawaida kwa sasa hivi. Lakini sasa kuwa malaya lakini uwe basi unampa, yani unanizingatia, nikitaka kitu hicho yani unajua sasa mwanaume wangu mimi anafanya ananipa.
Uwe na hela.
Kwa hiyo mimi mwanaume akiwa tu ananizingatia, ananipenda, japo yani kwanza ananizingatia, anionyeshi mambo yake, hata kama anafanya anionyeshi hivi. Fresh tu.
Kwa hiyo ili mwanaume akupate inabidi akupe hela.
Yaani sio anipe hela, anipende ile ya kweli. Na hela pia atoe. Maana mapenzi bila hela nayo inakuwa changamoto.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo huwezi kumpenda mwanaume ambaye hana hela.
Kuna yule ambaye hana hela na kuna yule ambaye hana hela kabisa.
Wewe huwezi kumpenda yupi hapa?
Yaani yule asiyekuwa na hela kabisa. Sasa tutakula nini? Nitapendeza saa ngapi? Maana ya ukute kanikuta mimi mrembo. Kanikuta nasuka kama hivi nimependeza, afu anitongoze aanze kunifubaisha yani anicheki na kipara kweli.
Hilo haliwezekani.
Tutafika kwa haliwezekani.
Mpenzi wako ni TikTok kama wewe?
Hapana.
Sio TikTok. Kwa nini hujapenda kutongozwa? Mbona tunaona wengi wanawake ambao TikTok mko mastaa wa TikTok mnakuwa mnapendana na maboi wa TikTok. Kwa nini wewe hujapenda kuwa na boy ambaye anatokea huko huko TikTok?
Sijampata, hajanitongoza wa TikTok. Wananiogopa, sijui hajanitongoza.
Lakini huku mtaani huwa unatongozwa sana ume.
Mtaani kawaida. Waza kusalandia, wanasalandia mpaka. Lakini wa TikTok wananiogopa, hajanitongoza.
Yaani mwanaume yeyote hapa duniani akitaka kupata kirahisi inabidi afanye nini? Hela.
Sasampa. Hela, awe hela bisikatai. Ndio.
Wewe huwezi kumkataa mwanaume ambaye ana hela.
Yaani awe tu jamani, hela nayo jamani sabuni ya roho jamani. Inakuwa ngumu.
Yaani wewe hela
Inakuwa ngumu kumkataa mwanaume mwenye hela.
ni ngumu sana.
Ngumu sana kwa maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu, jua lilivyokuwa kali. Mama. Jua mpaka la meno.
Hivi mwanaume akiwa na hela, mwanaume akiwa na hela za kutosha, kwako ume kuna umuhimu wa yeye kukutongoza au tu atumie hela moja kwa moja utaelewa?
Hapa atachagua yeye. Akitaka aanze na hela sawa, akitaka nitongoze sawa.
Lakini anaweza akakupa hela mara mbili mara tatu na bila hata kukuambia na kupenda, maisha yakaendelea.
Mimi nitaona ananipenda kwa sababu mtu kama hakupenda anakupaje hela? Kama ataka biashara hapo itakuwa ngumu, lakini kwenye masuala ya kupendana fresh tu.
Tutapendana.
Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho unazingatia sana ukitaka kutoka ndani kwenda katika mizunguko yako?
Kutoka kupendeza tu, unajua inabidi uzingatie. Upendeze uwake. Na hivyo mimi watu wananifuatilia sasa hivi TikTok. Naweza nikatoka hapa sasa hivi kama jana nilitoka nikavaa kijola changu mwenyewe natembea haraka haraka, nasikia mtu ananiita Umi mambo. Kwa ile sasa usipodamshi kuna wale waambia wengine wanaenda pale kwenye comment, "Eh, nilimuona sehemu fulani. Mbovu huyo kafu mbaya." Yaani ile nayo inakuwa inakera ujue.
Ndio.
Kwa inabidi ujizingatie, ujiangalie mara mbili mbili hivi ninavyotoka niko sahihi au hapa fresh. Ukitoka hapo fresh.
Okay. Unapenda mwanaume akutongozeje?
Bora tu nijie moja kwa moja. Yaani ukiniita hiyo mimi sio mbwa. Siwezi kugeuka.
Huwezi kugeuka kabisa.
Siwezi kugeuka. Hiyo mbaya hiyo.
Pigwa ks.
Hiyo mbaya sana. Hiyo. Siwezi kuivumilia. Kwanza yaani mimi mdomo wangu naujua mwenyewe hapo hapo na kuchapa. Siwezi kuvumilia. Dharau.
Hiyo imekuwa dharau.
Maana nini sasa?
Okay. Mtu akiwa na hela na akikutaka ni bora amtume mpambe kwamba anaenda kanitie ule binti au aje yeye mwenyewe moja kwa moja?
Akiwa na hela hapo aamue tu yeye.
Atume mpambe aidha aje mwenyewe. Sasa ukiwa club ili ugundue mwanaume ana hela unaangalia nini?
Club. Naangalia meza yake. Meza imeshamili haijashamili.
Akiwa amejaza vinywaji gani mezani unajua hapa hamna kitu.
Oh, vinywaji tu.
Yaani vinywaji gani ukiviona mezani kwake unajua kabisa huyu hela hana.
Ana hela. Ukiona mikesto imejaa pale.
Castle unajua kabisa hapa hamna kitu. Ila ukiona nini unajua hapa faida ipo.
Mimi nikiona tu nini vile, maana mimi mabia mabia mengine siyajuaji. Ma Heineken, ma Smirnoff, tu manini, umo umo.
Heineken na hapo unajua kabisa hapa.
Najua hapa sasa zipo hata kama anaigiza so sana, anazo kidogo za kujivusha.
Okay. Enzi hizo za shule naamini ulishai kudate na kijana maskini au kipindi hicho ndo bado tuko wadogo wadogo, na nadhani kwenye kudate kuna ule mshikaji ambaye ndo alikuwa mtu wako wa kwanza kabisa. Hivi yule jamaa huwa unazungumza naye?
Ananipenda mpaka kesho. Jina lake tu sitaki kumtaja jina lake jamani.
Taje.
Maana watu wengi wanamjua jamani, huyo kijana alikuwa anaitwa Shabani. Marafiki zangu wote wanamjua Shabani. Shabani jina lake lingine alikuwa anaitwa Aminyonyo. Yaani Aminyonyo ndio jina la nini? La utani. Kwa alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, yaani mpaka mama yangu alikuwa anajua na mimi kwao alikuwa ananijua. Yaani tulikuwa tunapendana mpaka nishawahi kwenda kugombana na rafiki yangu kisa huyo mwanaume. Yaani nilimfuata rafiki yangu na nyembe. Kwa nini umedate na bwana wangu? Yaani noma noma kweli, ilianzisha noma.
Alianzisha varangati.
Hapa niko form 2. Nilimpenda sana na yaani mpaka sasa hivi bado ananipenda.
Na wewe bado unampenda.
Mimi tena nime
Kuwa mkweli basi. Shabani si ndo alitoa mfuko, yeye ndo alikuwa wa kwanza.
bwana, yaani mimi nampenda lakini sio ile tena kama mwanzo maana
Lakini ndo alikuwa wa kwanza kuchana pepa.
ni maana nishapitia mahusiano mengi mengi, nishakutana, nishakaa na mwanaume wangu, tushazaa, tushaachana.
Ila ukimuona tu roho yako kwatu.
Moyo kidogo unakuwa Shabani yule. Lakini yani ule upendo kama zamani tena ushapungua.
Hivi ukitaka kumsalimia wewe unamsalimiaje?
Hii tunaongea fresh. Yaani fresh hata sasa hivi hapa nikisema nimpigie simu sasa hivi hata yani fresh yani. Hana shida ex wangu.
Ana shida kabisa.
Ana kabisa.
Huwa una shoga zako nadhani.
Ndio.
Huwa unapenda uone shoga zako anapiga story na mpenzi wako?
Na mpenzi wangu. Yani huyo alafu marafiki zangu mimi sio masnitch. So
Kwa hiyo hata akipiga story na mpenzi wako fresh.
fresh tu, sio masnitch, sio masnitch.
Unyama. Siku akikusnitch?
Ndio itajulikana hapo hapo zoezi litakotokea hapo.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa wanaume wa Sinza?
Wananata. Wanajikuta wao ndo wao, maisha wanajua, hela wanazo afu hata hawana hela.
Hawana hela wanaume wa Sinza. Wewe ulijuaje hawana hela?
Washamba tu.
Wewe ulijuaje kwamba hawana hela na washa?
Sisi wanapenda yani ujue cha kwanza wanataka wapendeze wao. Yaani wanaume wa Sinza wanataka wapendeze wao. Ndote. Wapendeze wao kweli.
Wanalamba lips.
Kwa hiyo ukishapata mwanaume wa Sinza ambaye alamba mdomo, kukuhudumia inakuwa ngumu sana.
Na kuonyesha.
Kwa sababu yeye mwenyewe anataka apendeze, nguo mpya ikitoka anunue, kiatu kipya anunue. Wewe saa ngapi anakuzingatia?
Kwa hiyo ukweli ni kwamba mwanaume ili uone anafaa hatakiwi yeye ajitazame sana. Hatakiwa kutazame wewe.
Yani aanze kwanza na wewe. Wewe ndo yani watu tunakuangalia kwanza wewe.
Ushawahi kufikiria kujiua kisa mapenzi?
Huyo huyo Shabani huyo. Ex wangu Shabani.
Nusu ujitoe roho kisa yeye.
Sasa mtoto mie nilichanganyikiwa. Bado kidogo tu nibuye sumu.
Kweli?
Sumu ya panya.
Kweli? Kisa Shabani.
Shebi.
Hapo Shebe ndo kaisha kwambia mimi na wewe basi.
Hey.
Umechanganyikiwa.
Sana.
Hey.
Hao wengine wote lakini Shabani alivunja rekodi.
Kweli kabisa.
Shabani Madobe.
Hebu mpe neno moja Shabani.
Shabani.
Mpe neno moja Shabani, usicheke basi, mpe neno moja.
Hamna, nampenda. Ex wangu sio kama nampenda kimapenzi, lakini namkubali sana, yani aliupiga mwingi.
Kweli.
Mpaka mtu ataka kujiua.
Unamjua Juma Lokole?
Namjua.
Wewe unamfuatilia? Nini ambacho kinakuvutiaga sana kwa Juma?
Kwa Juma. Napenda kwanza mimi namuona tu ni yani mtu wa watu, mcheshi, anacheka na watu wengi, na ile yani ile napenda ile anavyofuatilia ile maugomvi ugomvi ya Uswahili Uswahili ile mara umbea huku mara umbea huku, mimi napenda balaa.
Okay. Umbea umbea.
Yaani kama kukuwa na mambo ya DJ Mtashi ama shughuli mashughuli anakuwa yuko juu juu. Kwa hiyo mimi napenda yani ndio hivyo. Yaani nampenda tu Juma, nampenda.
Unampenda. Mbona umecheka?
Napenda yeye mambo yake yale ya Uswahili Uswahili.
Okay. Ukiambiwa utaje sifa moja kuu ya wanaume weusi, utataja sifa gani?
Wewe wana mweusi watamu wewe.
Kweli? Umesema?
Watamu.
Wanaume weusi hao? Au wanakuwa weusi wafupi au weusi warefu kidogo?
Yaani hata kama akiwa kijeba, akiwa tu mweusi bara. Anabaruza vipi?
Kweli eh? Okay, mashabiki zako labda wanaitazama hii video, naomba uwape neno moja kwa kumalizia.
Nawapenda wakanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, bado ni ndogo, Umi. Akaunti yangu ya TikTok nayo ndo hivyo, na followers 100,000, nayo bado nataka waendelee kunifollow, waendelee kunifuatilia. Wanisupport.
Mimi nakushukuru sana.
Nakushukuru pia.